Jambo Tanzania, jambo East Africa, wananiita Abi Mastori. Hili ni pindi lako pendwa kabisa, ni Chemchemu za Udaku ama jicho letu la leo. Tumeangazia hapa hapa nchini mwetu Tanzania, baada ya kuwakuta Harmonize pamoja na rafiki yake Rayvanny. Jana hapo kulikuwepo na ugomvi mkubwa sana katika mitandao ya Instagram pamoja na Facebook, kama vile kulikuwa na majibishano fulani. Baada ya majibishano hayo bwana Harmonize yeye alichokisema kwamba nyinyi sasa hivi hamuimbi kitu kizuri paka mugusie neno la pombe, au sio bwana? Ndipo hapo bwana Rayvanny alipokuja juu kusema kwamba tunajua kabisa kaka unatafuta kiki, sisi hatutaki kuongea na wewe wala kujibishana na wewe, najua kabisa unaimba nyimbo zako sasa hivi haziiti, kwa hiyo kama vile unatafuta kiki kwetu sisi, acha sisi tunaimba pombe na mashabiki zetu wanazikubali kinoma noma, na ndio maana sisi tunaimba nyimbo ambazo mashabiki zetu sisi wanafurahi. Hapo juzi tu umeondoka na kusema kwamba Wasafi hawajakutendea haki, kama vile wamekutoza hela nyingi sana na ukawa unalalamika mitandaoni. Mbona sisi tumelipa hela nyingi paka chenji inabaki na tuongee kitu chochote? Maneno hayo aliongea mwenyewe Rayvanny, au sio bwana? Nikaona sio poa, ngoja niingie katika mitandao ya udaku. Baada ya hapo nikakutana na picha Baba Levo chini ikiwa na ujumbe inasema kwamba wewe Kilandage usitupangie sisi kitu cha kuimba, najua moja kwa moja unatafuta kiki tu, na kiki zako wewe sasa hivi ni za wanawake, achana na sisi kabisa. Maneno hayo aliongea Baba Levo, ama ujumbe huo uliandikwa katika picha ile ya Baba Levo. Baada ya hapo nikaona sio poa, ngoja niingie sehemu nyingine, ndipo nikakutana na picha fupi hivi ama yenye ujumbe fupi ama video fupi ikiwa ya Dr. Kumbuka, ikiwa kama vile Dr. Kumbuka anacheka sana na kusema leo sisi hatulali paka tujue kabisa nani chui na nani tembo. Maneno hayo aliyasema Dr. Kumbuka vile vile huku akiwa anacheka. Tutajua mashabiki wa Rayvanny na tutajua mashabiki wa Konde Gang. Mimi mchizi wako wa karibu ananiita Abi Mastori. Saluti sana kwako wewe ambaye uliokuwepo unanisikiliza, ama nimekuletea ujumbe mfupi wa kujua mgogoro ambao unaendelea hapa Tanzania. Tuendelee kushare, kucomment vile vile, kusubscribe, andika Abi Mastori Simulizi, unaweza ukanipata hapo. Saluti sana kwenu nyinyi.